Mimi ni mabadiliko ya kazi. Kwangu mimi ni kazi tu. Mabadiliko hayawezi yakaja kwa kuzungusha. Unaweza ukazungusha mikono, zungusha mkono, zungusha shingo, hata macho yanazungusha. Ukishamuona mtu unaweza ukapiga ukope kidogo ukaangalia, inakuletea mabadiliko. Nataka mabadiliko ya kazi. Nataka mabadiliko ya kuwaondolea umaskini wa Tanzania wawe matajiri. Nataka mabadiliko ya kwenda mbele kwa faida ya Watanzania wote, bila kubagua vyama vyao, bila kubagua dini zao, bila kubagua makabila yao. Kwangu mimi ni kazi tu. Kibaha oye! Kibaha oye! Nimezungumza mwaka huu ni wa mabadiliko, lakini kuna wazee. Tanzania nzima ina wazee 2%. Tumepanga, na bahati nzuri kwenye ilani inazungumza, tunataka kuanza kuwa tunawalipa pension wazee. Uwe unafanya kazi, uwe ulistaafu, ili mradi uko mzee, tuangalie ni namna gani tunaweza tukawapa pension badala ya kukawa na hangaika, kwa sababu walifanya kazi kubwa wakati wa ukijana wao kulilenge. Lakini hapa Kibaha kuna madereva wengi na huwa wanapenda kupaki hapa. Tunataka mikataba ya madereva tuiboreshe ili wasiendelee kunyanyaswa, ili wafanye kazi kwa uadilifu mkubwa. Tunataka tuangalie masilahi ya walemavu. Sisi wote ni walemavu wa kesho. Tunataka tuangalie masilahi ya watoto, masilahi ya wajane. Tunataka Tanzania iwe Tanzania yenye raha kwa watu wote, sio raha ya grupu dogo tu la watu walioko juu, halafu watu wa chini wanahangaika. Nataka maisha yawe bora kwa Watanzania wote. Na ndiyo maana katika maisha yangu yote nimekuwa nachukia ufisadi, nimekuwa nachukia rushwa na mafisadi wengine. Ukweli ndugu zangu wa Kibaha, walikuwa wamejificha CCM. Mafisadi wengine walikuwa wamejificha kwenye chama changu cha CCM. Na mimi nasema ukweli, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Ninyi wenyewe ni mashahidi. Wapo waliokimbia CCM hivi karibuni, wanasema kwamba katika miaka yote 54 hakuna chochote kilichofanywa. Wakati walikuwa CCM humo humo, walikuwa wanafanya kazi humo humo serikalini, wengine walikuwa na vyeo vikubwa tu. Kwa hiyo maana yake katika kipindi chao chote walipokuwa humo ndani walikuwa wanafanya ufisadi. Na ndiyo maana nilipoteuliwa tu jina langu, wanajua rekodi yangu, maafisadi wa CCM wameanza kukimbia wenyewe. Wameanza kufanyaje? Naomba wakimbie kweli, kwa sababu mwaka huu hakuna kulala. Rais wa awamu ya 5 ni John Pombe Magufuli, na wataisoma namba. Na ukweli unadhihirisha. Wewe, watu hawa wote, wengine amejitundika huko mpaka kwenye mti, yuko lazi hata anguke, lakini anamsubiri Magufuli. Mwingine yuko huko, mwingine yebakosha kila mahali. Alafu kweli mtu akapande kwenye mti, siku akiteremka tarehe 25 ataninyima kura. Watu mmekaa hapa, jua linawachoma, hamjala. Siku ya tarehe 25 mninyime kura mimi Magufuli. Watu mmeacha wengine misheni zenu.
Wengine walikuwa na biashara zao leo, wengine walikuwa na mabanda yao wanauza, wengine wameacha hata kwenda kusukwa leo, saluni wakaisusia, wanakuja kumwangalia Magufuli. Hata vijana wengine walikuwa wana misheni yao, umeacha appointment ya mshikaji wako, umekuja kwa Magufuli. Nasema uongo jamani? Alafu niache kuchaguliwa kuwa rais kweli? Alafu na mimi nichaguliwe kuwa rais niache kufanya kazi? Nitafanya kazi ndugu zangu, nitafanya kazi, nitafanya kazi, sitawaangusha ndugu zangu. Watanzania wamechoka na mateso. Watanzania wamechoka na ahadi za uongo. Watanzania wamechoka na mgao wa umeme. Watanzania wamechoka kwenda hospitalini, anaambiwa cheti hiki hapa, madawa hayapo, nenda ukanunue kwenye duka la mtu binafsi. Wanataka mabadiliko, na wakuleta mabadiliko haya, nataka niwaambie ndugu zangu, katika wote wanaogombea wanane, hayupo atakayeleta mabadiliko isipokuwa John Pombe Magufuli. Hata majina yanafanana fanana. Magufuli huwa ni kufunga mafisadi, na mimi nikapewa Magufuli. Nataka nikafanye kazi ndugu zangu wa Kibaha. Haiwezekani, haiwezekani. Kila mahali ukienda ni shida. Ukienda kwa wanyama kule mpaka meno yanashikiwa nje, shida. Tuna mamifugo mengi wa pili katika Afrika, hatuna viwanda hata vya nyama. Inabidi watu wazunguke na ng'ombe. Utaiuza wapi? Ng'ombe haina thamani. Ukitaka matunda unaagiza kutoka Afrika ya Kusini, wakati miembe ipo, mananasi yako hapa Kiwangwa, kila kitu kipo. Hata kujenga kiwanda cha juisi tu tumeshindwa. Pamba tunayo, tunasafirisha marobota mpaka Ulaya, halafu zikatengenezwe nguo, sisi tunaletewa mitumba ndio tuje tuvae. Pamba ni yetu. Naomba mniamini, sadaka yangu kwa Watanzania ni kufanya kazi, na ndiyo maana ninaomba sana, kwanza mniombee kwa Mwenyezi Mungu. Ninajua maneno haya ninayozungumza yanawagusa saa nyingine wengine mafisadi, na wanachukia sana, kwa sababu walizoea kula hela za Watanzania, walizoea kula hela za maskini. Wanapoona mkombozi wa maskini anakuja, wanachukia kweli. Na mimi niwashukuru wananchi wa Kibaha, niwashukuru wa Tanzania, mmeendelea kuniombea, kila mmoja na imani yake. Tangu nilipoanza kampeni, nilianzia Katavi, nimezunguka zaidi ya kilomita 45,000 na nimezunguka kwa gari Tanzania nzima mpaka visiwani Unguja na Pemba. Nataka niwaambie, Mungu ana nguvu sana. Sijawahi kupata hata pancha kwenye gari langu, hata pancha. Nasema ukweli, na hapo ndipo unaweza ukaona nguvu za Mwenyezi Mungu ziko pamoja na Tanzania yetu. Msichoke kuniombea, endeleeni kuniombea, kila mmoja na dhehebu lake. Nataka niwahakikishie, nitakapokuwa rais sitawabagua. Nataka Tanzania yenye amani, yenye makabila yote, lakini Tanzania inayolenga kutatua kero za wananchi. Naomba mniamini kweli, na ninasema yanatoka moyoni, yanatoka kwenye moyo wangu kweli ndani. Na ningevua shati hapa mngeona moyo unavyopiga kwa kuonyesha ninayoyasema ni ya kweli.